Sawa, ni historia nyingi sana nimekusimulia, lakini siku ya leo wacha tuweze kumtizama Maliyamungu. Historia hii inamuhusu Isaac Maliyamungu, binamu wa Idi Amini Nduli Dada, Mzaire Kapuku aliyetetea serikali ya awamu ya pili ya Uganda iliyokuwa ikiongozwa na Nduli Idi Amini Dada kwa jasho na damu. Kutoka kuwa mlinzi wa getini mpaka brigedia wa jeshi la Uganda. Anaitwa Isaac. Alikuwa moyo ama injini ya utawala dhalimu wa binamu yake Nduli Idi Amini Dada. Alikuwa tayari kuua ili kumfurahisha binamu yake Idi Amini. Aliweza kuzaliwa huko DRC kipindi ilikuwa inaitwa Zaire. Haijulikani hasa alizaliwa mwaka gani. Anatokea kabila la Kakwa ambalo ndilo kabila la Nduli Amini Dada. Akiwa bado kijana mdogo alisafiri na kwenda Uganda ambako alianza kazi kama mlinzi katika kiwanda cha nguo cha Nyanza kilichopo huko Jinja, Uganda. Mwaka 1967 alijiunga na jeshi la Uganda. Inasemekana alifanyiwa mpango na binamu yake ambaye kwa wakati huo alikuwa makamu mkuu wa jeshi la Uganda, na alikuwa anawaingiza kwa siri jeshini vijana wa kabila lake hilo, kabila la Kakwa, ikiwa ni maandalizi ya mapinduzi ya kumtoa Rais Milton Obote wa Uganda. Mwaka 1970 Maliyamungu alipandishwa cheo na kuwa koplo na baadaye akaweza kuhamishiwa katika kikosi cha anga cha Entebbe mpaka mapinduzi ya mwaka 1971. Alikuwa ndani ya kikosi hicho. Akiwa Entebbe, Maliyamungu aliendelea na kazi ya Amini ya kukusanya vijana wa kabila la Kakwa kutoka Zaire na Sudani na kuwaingiza katika jeshi la Uganda. Maliyamungu ndiye alikuwa kiungo kikubwa sana cha mapinduzi ya Uganda ya mwaka 1971. Mapinduzi hayo yaliyoweza kumwondoa Rais Obote madarakani, na inasemekana yeye ndiye aliendesha kifaru na kuvunja jengo la kuhifadhi silaha na kuwagawia silaha askari wa uasi ili kupambana na jeshi la Milton Obote. Maliyamungu aliondoka na kifaru hicho na kwenda kulipua geti la uwanja wa ndege wa Entebbe, kuua makasisi wawili na kuteka uwanja huo baada ya mapambano kati ya majeshi ya Obote na yale ya Idi Amini. Walifanikiwa kupindua serikali ya Uganda ikawa chini ya Nduli Amini Dada. Baada ya mapinduzi, Amini alimsifia sana Maliyamungu kwa kazi kubwa aliyoifanya na kumpa jukumu la kupambana na wapinzani wake nchi nzima. Yani nchi ya Uganda iliweza kuwa chini ya Maliyamungu. Atakayejipendekeza anakula za kichwa. Alipewa mamlaka yasiyo na mipaka jeshini, mamlaka ya nani aishi nani afe. Maliyamungu alifanikiwa kuvizima vikundi vyote ambavyo vilikuwa vikwazo kwa Idi Amini Nduli Dada kwa kuanzisha operation iliyoshuhudia vifo vya maelfu ya watu wengi sana nchini Uganda. Mwaka 1971 alipandishwa cheo kutoka kopro mpaka luteni kanali. Hapa undugu ulichukua nafasi bro. Aliweza kuchaguliwa kuwa mjumbe wa kamati ya ulinzi na kuwa mkuu wa kamati ya mafunzo na operesheni. Mwaka 1972 aliweza kuteuliwa kuwa mkuu wa kikosi cha vijana huko Masaka, na mwaka 1974 akachaguliwa kuwa mkuu wa kikosi cha ulinzi wa rais, ambapo alifanya kazi kwa karibu na idara ya majasusi wa Uganda. Ilipofika mwaka 1976, Maliyamungu alipata taarifa kuwa kikosi cha makomando 100 wa Israeli wapo njiani kuja kuwaokoa watu ambao walichukuliwa mateka na magaidi wa Kipalestina walioteka ndege ya Ufaransa na kuamuru itue huko Entebbe, Uganda. Ila Maliyamungu alipuuza taarifa hizo na kusema ni za uzushi na huo ni uzushi mtupu. Kilichotokea baadaye, makomando hao walishuka Entebbe kama mwewe, wakaweza kuwararua sana majeshi ya Uganda na kuondoka na raia wake kwenye operesheni maarufu duniani, Operesheni Entebbe. Wakati wa makomando wa Israeli wakifanya yao, inasemekana Maliyamungu alikuwa hotelini karibu na uwanja wa ndege akila raha na machangudoa wake. Miaka miwili baadaye, mwaka 1978, majeshi ya Uganda kwa kufuata amri ya Idi Amini yalivamia na kupora ardhi ya Tanzania huko Kagera kwenye zoezi ambalo mamia waliweza kuuawa na vijiji vilichomwa moto sana. Inasemekana Maliyamungu alipofika eneo la tukio hakuamini kilichotokea, na aliweza kukaririwa akisema waliofanya hivi sio majeshi ya Uganda anayoyafahamu yeye.
Muda mfupi baada ya shambulio hilo, majeshi ya Tanzania chini ya Mwalimu Nyerere waliweza kuwasili Kagera kupambana na Nduli Amini Dada. Mwaka 1979 Maliyamungu alitumwa na Amini kwenda kuongoza vita huko Masaka, ambapo iliaminika kuwa majeshi ya Tanzania yalikuwa yako njiani kuvamia baada ya kuwatandika Waganda Kagera kwa mafanikio makubwa sana. Mwezi wa pili ya mwaka 1979 majeshi ya Tanzania yaliiteka Masaka kwa nguvu ndogo sana na kupelekea Maliyamungu kukimbilia msituni kwa hofu ya kwamba angerudi kwa Amini angeuliwa kwa kosa la kushindwa kuilinda Masaka. Lakini baadaye aliweza kurudi na kuomba msamaha akasamehewa. Baadaye Idi Amini aliweza kumtuma Maliyamungu na askari wa Uganda wakisaidiana na askari kutokea Libya pamoja na Palestina kwenda kuikomboa Masaka, lakini walipigwa tena kwa mara ya pili na jeshi la wananchi la Tanzania, yani JWTZ. Awamu hii JWTZ walisogea na kuiteka Lukaya na kuendelea mbele kuelekea Kampala. Na hapo ilikuwa dhahiri kwamba utawala wa Nduli Idi Amini Dada umefikia mwisho. Baada ya vita, Maliyamungu alikimbilia huko Zaire na familia yake na pesa kibao na kuanza maisha mapya akiwa na mpango wa kuwa mfanyabiashara. Baadaye pia akaweza kuondoka Zaire na kuhamia huko Sudani. Mwaka 1984 iliweza kuripotiwa kuwa Brigedia Isaac Maliyamungu amefariki dunia kwa kulishwa sumu. Mtoto wa Amini, Jafar Amini, alimshutumu mjomba wake Maliyamungu kuwa alipokea pesa kutoka kwa Mwalimu Nyerere na kushindwa vita kwa makusudi, ambapo jina hili la Maliyamungu ni maarufu sana kwa Afrika ya Magharibi, ambapo Musa Jammeh, mlinzi wa rais wa zamani wa Gambia Yahya Jammeh, alikuwa akiitwa Maliyamungu kutokana na ukatili uliofananishwa na Isaac Maliyamungu kutokea huko nchini Uganda. Karibu sana. Siku ya leo tumeweza kuifahamu kiufupi tu historia ya yule mwamba anayeitwa Maliyamungu, Isaac Maliyamungu, binamu wa Idi Amini Nduli Dada kutokea Uganda. Karibu sana, mimi ni rafiki yako naitwa Jimmy Godfrey. Kila siku ndakuwa nakusimulia historia mbalimbali zote ambazo zimewahi kutokea, ambazo zipo duniani na ambazo zinaendelea kutokea. Cha msingi, tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, kisha bonyeza alama ya kengele kupata historia na makala mbalimbali ambazo kila siku hapa hapa nyumbani Bongo Star Media nitakuwa na kusimulia. Karibu sana.